OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi bihamdihi tatimmu salihat wa tafidh wa bishukrihi takthuru ni'am wa tazid. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu ambapo leo tumo ndani ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia miezi hii kwa kusema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema miezi mitatu ni yenye kufuatana, nayo ni mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, na mwezi mmoja ni mwezi ambao umejitenga, ambao ni mwezi wa mfungo 10, Rajab. Sasa tukiwa ndani ya mwezi huu ambao ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu, lakini pia ndani ya mwezi huu kuna siku 10 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazizungumzia katika hadithi mbalimbali na Allah subhanahu wa ta'ala kazizungumzia katika aya mbalimbali. Miongoni mwa aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazungumzia masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walfajr wa layalin ashri. Ameapa kwa kutumia wakati wa alfajiri na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Ibn Abbas radhiallahu anhu ametafsiri katika tafsiri yake ameeleza kwamba walayali na ashri ay ayyama al-ashr min Dhulhijja, amekusudia kwamba masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Sasa katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu yako mambo mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza namna ya mambo ya kuyafanya ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa kusema ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo yanapendeza zaidi kuyafanya matendo mazuri yakawa matendo hayo yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, Faqalu, masahaba wakauliza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu yana ubora wa ibada zake kuliko mtu aliyokwenda kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu aliyokwenda kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu hamfikii mtu ambaye amefanya ibada mbalimbali ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye ameondoka yeye na mali zake kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hakurudi yeye na wala mali zake hazikurudi, kwamba yeye amekufa na mali zake zimesambaratika au zimepotea akiwa katika uwanja wa mapambano kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu atakuwa juu zaidi kuliko mtu ambaye ameyafanya matendo mbalimbali ndani ya 10 la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu. Lakini tofauti na hapo, yeyote atakayefanya matendo mazuri ndani ya siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu, huyu itakuwa yuko juu zaidi kuliko mtu ambaye amepigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ibn Uthaymin rahimahullah ameeleza mambo ambayo yanatakiwa yafanywe, baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Ibn Uthaymin anasema min al-a'mali saliha, miongoni mwa matendo mazuri yanayopaswa kuyafanya ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, Ka qiraati alquran, ni kama vile kukithirisha sana kusoma Quran, wa dhikr, na kufanya dhikri, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, bianwaihi, kwa aina mbalimbali ya dhikri, kama vile takbir, kama vile kukithirisha sana kufanya takbir, wa tahlil, na kufanya sana tahlil, yani takbira kusema sana Allahu akbar, Allahu akbar, wa tahlil, na kusema sana la ilaha illa Allah, wa tahmid, na kusema sana alhamdulillah, alhamdulillah, wa tasbih, lakini pia na kumsabih Mwenyezi Mungu kwa kusema subhanallah, subhanallah, wa sadaqa, na kutoa sana sadaka ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, wa siyam, na kufunga, wa kullu al-a'mali saliha, na kila matendo yanayopendeza, matendo mazuri yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala yanapaswa kuyafanya ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali kaeleza utukufu wake na ubora wake na mambo ambayo yanahitaji kuyafanya. Miongoni mwayo Ibn Abbas, miongoni mwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat, yani ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, miongoni mwa mambo ambayo natakiwa kuyafanya ni kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunapata riwaya moja inaelezea kwamba Ibn Umara wa Abu Huraira, Ibn Umar, Abdullah ibn Umar na Abu Huraira kana yakhrujani ila suq fi ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Walikuwa na kawaida kila likifika kumi la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu ilikuwa wanatoka kwenda sokoni, ilhali wanafanya takbira, wanafanya takbira na watu wa sokoni wakawa na waiga na wao kufanya takbira kama wanavyofanya takbira Ibn Umara na Abu Huraira. Sasa haya ni miongoni mwa mambo mengi ambayo yanatakiwa kuyafanya ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu. Sasa ikishindikana kufunga siku 9 nzima, basi angalau siku moja ya Arafa mwezi 9, yani siku ya mwezi 9, kwa maana kwamba siku ya Arafa angalau uweze kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ninawatabiria watu ambao watafunga siku ya Arafa kuwa watafutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Sasa kwa muktadha huo, kama umeshindwa kufunga siku 9, basi angalau siku moja ya Arafa unatakiwa kufunga ukiwa unaambatana na maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunatakiwa kuchinja. Kuchinja, swala la kuchinja ni miongoni mwa ibada ambazo zinatakiwa zifanywe ndani ya siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu. Ibada ya kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali kaelezea namna watu wanavyotakiwa kuchinja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ameeleza pale aliposema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kuchinja huku kulikoelekezwa kupitia Qur'ani ni kuchinja kwa mwezi wa mfungo tatu, lakini kuchinja pia kuna masharti yake, kuna taratibu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kesha elekeza masharti ya kuchinja, lakini mtu anayetaka kuchinja anatakiwa afanye nini kabla ya kuchinja? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba mtu yeyote aliyodhamiria kuchinja mwezi wa mfungo tatu, pindipo unapoandama mwezi wa mfungo tatu, hapaswi kunyoa nywele wala kukata kucha mpaka pale atakapochinja, kwa sababu kunyoa nywele, yani nywele na kucha zina faida kubwa pindipo unapoziacha mpaka unakuja kumchinja yule mnyama wako. Na wanyama wanaohitajika kuchinja ni wanyama wa aina nne. Tumekwisha elekezwa na hadithi mbalimbali na wataalamu wa mambo mbalimbali wamekwisha tuelekeza kwamba Wanyama wanaopaswa kuchinjwa ni wanyama wa aina nne. Aina ya kwanza ngamia, aina ya pili ng'ombe, aina ya tatu kondoo na aina nne ni mbuzi. Hawa wanyama wanne ndio wanyama ambao wanapaswa kuchinja siku ya Idi ya mfungo tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba Muislamu yeyote mwenye uwezo wa kuchinja alafu ikawa hakuchinja kwa maksudi tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yakrabanna fi musallana, basi na asije kuswali na sisi, asikaribie katika mswala wetu, asije kuswali pamoja na sisi, kwa sababu amefanya jeuri kwa kuacha kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya kuchinja aliyokuwa aliasisi baba yetu Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, ambaye akitaka kumchinja mtoto wake Ismail, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kikomboleo, akafidia kwa kumleta kondoo kutoka peponi. Sasa kama baba yetu Ibrahimu akitaka kumchinja mwanawe, iweje wewe una uwezo wa kumchinja mbuzi, una uwezo wa kumchinja kondoo, ng'ombe na ngamia, ushindwe kuchinja? Kama Ibrahimu alitia nia na kutaka kumchinja mtoto wake, wewe unashindwaje kumchinja mbuzi? Kuna nafasi kubwa, kuna faida kubwa inayopatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu haimfikii nyama ya mnyama anayochinjwa wala damu inayomwagika, damu ya mnyama inayomwagika, isipokuwa kinachomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uchamungu wenu. Inaashiria kwamba kitendo cha kuchinja mnyama ni unautangazia umma, unautangazia umma kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe ni miongoni mwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu hataki nyama wala hataki damu, isipokuwa anachotaka ni ucha Mungu tu. Utakapochinja tayari na kwa umejipeleka kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wewe unatangaza kwamba ni mcha Mungu, umesarenda, umesalimu amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nichukue nafasi hii kuwahusia wapenzi watazamaji kwamba fursa ya kumi la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu tumeipata, basi tusipoteze fursa, tuitumie fursa kuyafanya mambo mbalimbali tulioelekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tusiache kutekeleza ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja inakutangaza kwamba wewe ni mcha Mungu uliosalimu amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudi'ukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum innahu sami'un qaribun mujib wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.